Surat Rum aya 24. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. Tukafika maelezo ya albarq kwamba ina khauf na tama. Albarq wasawaiq ina khauf na tama, lakini khaufu ilitangulishwa mwanzo kwa sababu ndio mahala Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha ikiwa kuna mambo mawili yanafatana, khaufu na tama, basi akimbilia sana mtu kujikinga na hofu kuliko tama. Tukaeleza kwa ufupi kuhusu habari ya barq na ra'd na taathira yake. Hadha ma yuridu Allah subhanahu wa ta'ala an yudhakkira bihi ibada. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuwakumbusha waja wake wawe katika hali mustawa mzuri. Fayaqulu lahum udhkuruni kullama raaitum albarq liannakum la ta'lamuna ma ya'ti bihi hal yamturu alaykum matara rahma au matara naqma. Kama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha jambo lolote mkiliona mumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona barq na ra'di mumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala na mumwombe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hamjui itatokea neema au nakba. Kwa chochote vile tumkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa unapata khairi tumshukuru, ikiwa unapata maafa yote, mitihani yoyote, vile vile tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nahnu la na'lam waqtan yumkinu an yuqalu fi, na sisi hatuwezi kujua wakati yoyote ambaye ile wakati inayo. Kuna watu wataalamu wanazungumza mambo mengi kuhusu habari ya ra'di na kuhusu habari ya barq hii. Maulama wamezungumza mengi sana, lakini pamoja na mazungumzo yao na ilmu yao na mambo yao, uhakika hatujui. Uhakika anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Inna barqahu laysa fihi illa an-naqma wala waqtan yumkin an yuqalu fihi inna hadha al-barq laysa fihi illa ar-rahma. Sisi hatujui kabisa kama hii barqi na ra'di ikisemwa hakuna isipokuwa kheri ndani yake, na ukisema hakuna ndani yake ila shari. Yote hayo sisi hatujui siri yake, lakini tumkimbilie kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha kunna nahnu min ahli al-hadar naskun ad-diyar wa natafarraj ala al-barq wal-matar, yapo ikawa sisi tunakaa sehemu pal hadar na tukiona ile Mweso unavyopiga na radi kwa umbali sana na maji yanapita, inakuwa tuna tafajar, tunafurahi na matokeo yale, kwa sababu ile radi iko mbali huko, mweso iko mbali na sisi na radi iko mbali na sisi. Siku nyingine mweso tu inatokeza, lakini ile radi kusikia hatusikii. Na mtara ambayo yuko katika kama hali tulionayo sisi hapa. Hakuna mtu akiona mvua anakaa akatulia akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana, kila mmoja anakwenda na pirika zake, basi ajali habari, anaona kitu cha kawaida tu. Lakini kuna watu wengine wanapata maafa huko. Sasa vipi wenzako wanapata maafa, wewe unakaa unatafaraj pahala kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema aliyotupa usalama kwetu, unafahamu, na wale tuwaombee dua. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha hivi. Walidha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema fima yurwa anhu, hadithi iliyopokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema hivi Mtume: Allahumma la tuti' fina tajiran wala musafiran. Mtume anaomba dua, asema ya Rabbi, usije kumkubalia tajiri wala usije mkubalie msafiri katika mambo haya. Mnafahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema usije ukamkubalia tajiri wala usije ukamkubalia msafiri. Maana tajiri siku zote anapenda vitu vipande. Yeye ana mali huku katika makadauni yake na nini. Sasa anangojea yeye dua yake, sema ya Rabbi, yaadimike chakula hiki nipate kuuza. Unafahamu? Na msafiri ni hali kadhalika, anaweza kuwa na safari yake kila zama na usafiri wake. Sasa safari yetu sisi wakati mwingine kwa mguu, wakati mwingine kwa baiskeli, wakati mwingine pikipiki, wakati mwingine mna gari inavuja, wakati mwingine aghlabia inakuwa namna hii. Basi hapendi ile iwe mvua. Mvua ni neema, lakini yeye hajali, anaomba isinyeshe ile mvua ili asiriwe asipate shida. Na kwa hivyo tajir yuhibbu alghala, tajiri hasa anapenda vitu vipande, apate kuuza vitu vyake. Vitu vyake chungu mzima kanunua siku nyingine shilingi 10,000, yeye itapanda mpaka itafika 20,000, 30,000. Sasa vipi hapa? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ya Rabbi, usije kaikubali dua yake huyu tajiri, kwa sababu ni nakba kwetu. Na mtu akifanya mahesabu sana wajua hawa watu wengine bwana, ndio aya inasema nini, inahitimisha nini?
Qaumun yaqilun.
Liqaumin yaqilun. Kuna watu wengine hawatumii akili. Wewe siku zote unapiga kelele umsaidie maskini, lakini kumbe yule maskini yule unamwangamiza, unampa shida. Yule maskini ndio unampa shida. Sasa hii akili iko wapi? Akili unazungumza kwamba wewe unataka kumsaidia maskini, liqaumi yaqilun.
Wewe unapiga kelele kwamba wewe ni maskini, unataka kumsaidia na hivi na hivi. Sasa basi ukipandisha vitu humsaidii yule maskini, unamsaidia yule tajiri, au si kweli? Tajiri mwenye biashara hakubali kuuza vitu vyake bwana bila faida, si rahisi tena. Wakati mwingine anaomba Mungu hasa ipande hii vitu. La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Hii ndio anania na haitakiwi katika Uislamu. Muislamu ikiwa tajiri, ikiwa maskini, lazima awe na huruma. Ikiwa kiongozi, ikiwa tajiri, ikiwa maskini, mtu yeyote aliyompa Allah neema subhanahu wa ta'ala, basi lazima awe na huruma. Nimekumbuka kwenye darsa yetu ya nyuma. Sasa mtu apiganie sana, afanye kila njia, lakini vitu hiyo chini, kwa sababu tayari utamsaidia maskini. Lakini maskini ya Mungu wewe ukampandishia kitu, tajiri atakuja, itaendelea. Ikishushwa huku vitu inapandishwa vitu, au sio? Hawezekani ile vitu kitu ulichokiweka kule, kama ushuru utatoa asilimia ngapi, basi itakuwa ni pale pale, siku nyingine utapandisha, au sio? Vitu vikipanda na ushuru itapanda. Matajiri nao vile vile watapandisha. Utakuta tajiri faida yake iko pale pale au kuzidi.
Naam.
Maafa inakuja kwa nani?
Maskini.
Liqaumin yaqilun.
Yaqilun.
Sasa hii unamsaidia nini maskini?
Namna
Unampa vitu zaidi. Walmusafir wa in kana watanuhu bihaja ila almatar, yule msafiri yapo ikawa mahala anapokaa anahitajia mvua, yeye anajua kama hapa, ikiwa ni mkulima, ikiwa mkulima yeye mwenyewe siku nyingine na jelbe yake anahitajia ile matar, lakini mazali yuko katika safari pale. Kina sisi wakati mwingine unapanda pikipiki anasema tazama wingu lina ya Rabbi sinyeshe mvua. Sasa akili kwa wapi sasa? Wewe unaomba usiroe, lakini watu wanapata maafa, na wewe mwenyewe utapata hasara, wewe mwenyewe utapata hasara ikiwa hakunyesha mvua. Sasa hii akili kwa hii dua unaiomba, unaiomba kiakili kweli? Au yule anamsaidia maskini kweli? Walakinahu la yazal ala dabbatihi au mashiyatihi, haachi kuwa juu ya mnyama wake au kitu chochote anachokipanda yeye, yu musafir. Fa innahu yasalu Allah an yakuffa hadha almatar, anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala isinyeshe mvua. Hatta idha sarafahu anhu hamida Allah. Ikiwa haikunyesha mvua basi atamshukuru Allah subhanahu, sema alhamdulillah. Hii akili kwa وهذا ما ينبغي, hii haitakiwi hiyo namna hiyo. وهكذا الإنسان أناني بطبعه, binadamu hasa kawaida yake ni anani, ana tabia ya anani, ubinafsi. Mengi watu binadamu wengi sana, ni wachache sana alivyokuwa anawatakia maslaha wenzake. Yeye anania, anajitakia ubinafsi daima, binadamu anatakia ni ubinafsi. La yara illa linafsihi, hao ni kitu ila atazama maslaha yake tu.
Kwa hivyo bila shaka yote alkhauf, kuogopa, vitisho, watama na kuwa na tama katika hii ra'd hii na albarq mawjudani, vitu vile hivi vipo vitu vile hivyo daiman. Walladhi yatadhakkar hadha fa innahu yatadharra ila Allah, ukikumbuka hayo basi mnyenyekee Allah subhanahu wa ta'ala na utake nusra kwake Allah subhanahu wa ta'ala, an yu'tiyahu khaira albarq, Allah subhanahu wa ta'ala atupe ile khairi ya ile mwisho, khairi yake, wayaqihi sharra, na atuondolee shari yake hiyo mwisho. Ile al-amr biyadihi, mambo yote yuko mkononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Naam, albarq kuna mambo mengi tumeacha, ilmu iliyoko ndani ya barq, mambo mengi sana. Kwanza neema ya albarq ni kubwa sana, na kitu kinachotokana na albarq mpaka leo sisi hatuwezi kuishi bila kitu kilichotoka kwenye albarq. Umeme. Umeme Allah subhanahu wa ta'ala kawapa ilmu watu wakaweza kuitega smaku na wakatia mahala hiyo smaku, hujui smaku haionekani, smaku haionekani kwa jicho, wala smaku haina si kitu kama ya kuchukua, haina sauti wala si mzigo. Smaku ni kuichukua ukaiweka mahala ikapatikana dume na jike, au hakuna dume na jike ndani ya smaku. Ashqi ni mambo makubwa sana ndani ya smaku na inatokana na mgongano rad. Kwa hivyo kuna neema kubwa, lakini kuna nakma ndani yake pia. Umeme si kitu cha kuchezea. Wangapi walikufa kwa umeme? Wangapi walipata taathira kwa umeme? Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama.
Mpaka miti naona.
Naam, sahih. Naam, kuna swala hapa.
Shekhe, hii sumaku vile ilivyo ni sasa kama shetani vile, maana shetani haonekani.
Wewe kwani shetani unamjua?
Ndio
Shetani kitu gani?
kama ilivyokuwa shetani hatumjui na sumaku hatumjui.
Shetani asili yake ni kitu kibaya. Hata binadamu anaweza kuwa shetani. Binadamu anaweza kuwa huyu bwana shetani huyu. Unafahamu? Kwa hivyo neno la shetani, kila kitu kibaya ni shetani. Sasa umeme huwezi kuita shetani kwa sababu kuna neema ndani yake kubwa sana. Sasa hivi hapa sauti inatoka, umeme, taa hizi, mambo mengi sana. Gari wewe unapanda bila umeme haiwezi kwenda. Wewe mwenyewe ndani ya mwili wako kuna umeme na ukikosa umeme huwezi hata kusimama. Ukipelekwa hospitali, maradhi gani unapimwa, naambiwa huyu bwana umeme kakosa.
Ana nishati, ana nishati.
Kwa hivyo huwezi kuita shetani, Sheikh. Unafahamu? Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee ushetani wake, atupe neema yake, au sio bwana? Naam.
Mimi nilikuwa naomba Nafasi haijapatikanika. Ukasema kwamba kutokana na yule bwana uliyemtaja ambaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwelezea sifa ambazo inazo, akaenda kwa mama yake kumkamatia panga. Sasa katika sifa zile 10 ambazo tusijua chache tujiepushe nazo, japo tutajie japo kiasi, angalau zote ili tujiepushe nazo.
Hii Sheikh peke yake ni darsa.
Ndio maana tukaomba darasa yenyewe ndio hii,
Basi inshallah. Inshallah.
darasa na darasa yenyewe ndio hii, umuhimu ndio muda wenyewe. Baada ya hapo tunakuja baadaye, walau tukipata chache katika maisha yetu, huenda ikawa sababu ya kujiepusha.
Maanake Nabii Muhammad kwa ufupi ile ilani tusilani tuendelee na darsa yetu, lakini kidogo labda upate faida kidogo. Nabii Muhammad kapata upinzani mkubwa sana kwa Makoreshi, walimkhasim sana, lakini kabla ya kupata utume alikuwa ni mpenzi kwao na walimuita jina Al-Amin, na mtu yoyote aliyekuwa na akhlaq mzuri na tabia mzuri huwa inapendwa sana. Lakini kitu kilichokuja hawakusikilizana wao wanavyosema, kaja na dini mpya, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja na dini mpya wala hakuja na Uislamu upya, kaja kaifufua kitu kilichokuwa wamekiua wao. Ushafahamu? Sasa na katika huyu Al-Walid ibn al-Mughira, huyu ni mpinzani mkubwa sana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye hajijui, hakuna mtu yoyote anayejua siri ile. Yeye anaonekana ni mtu ambaye ni tajiri na uwezo na kiongozi na nini na kila kitu, nafahamu. Ndio akaa laiti kama alijijua asende thubutu kutoa makucha yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unafahamu? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anataka maanake kumzima ile chuki yake na nini, ndio akamtajia zile zote sifa zile ya aibu. Sifa zile kwao wao si aibu, kwao wao ni fakhri. Maanake mtu akiwa na ushujaa na moyo habiliki na nini, sasa yeye pale anajiona kama yuko katika sifa mzuri, maana ni mtu mbabe.
Na
Sawa, sadakta. Na huwezi kupata ubabe ikiwa huna moyo ya ilani chuki. Chuki inaonyesha una chuki, maana unatisha we Na watu sifa mpaka leo kuna watu wana sifa hizo, waliyadhi billah. Ndio akahitimishia ile utullin. Utul maanake ana moyo ya chuki na ghilli na sifa kama hizi. Hata Waislamu anasema Muislamu, lakini ana chuki na Muislamu wenzake ya ajabu, hasa yuko tayari hata kumzulia jambo ambalo si la kweli, unafahamu. Lakini sasa utullin baada dhalik zanim. Zanim ina kwa nini ikawa ikaitwa mtoto wa zina akaitwa Zanim? Allah kamuita Zanim. Sasa yeye walikuwa na muamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, nyendo zake na kauli yake haili kinyume kabisa. Sasa ndiyo akaenda kwa mamake akaambia zote sifa alizonitajia nazikubali na kweli nazo, unafahamu. Lakini hii ya mwisho hii Vipi sasa? Mamake hawezi kusema kitu, akaambia ikiwa hukuniambia ukweli basi nakukata kichwa. Akamweleza ukweli, akamwambia baba yako alikuwa amin na mali mingi sana, hii mali atairithi nani? Nikaona nende kwa rai, nikamtafuta rai mmoja akafanya kazi yake, ukapatikana wewe basi.
Imethibiti.
Inaonyesha na hata huyu mama alikuwa naye si mtu mzuri. Inaonyesha na hata huyu mama alikuwa anaonyesha si
Wajua shetani huwa anamghuru mtu, unaweza kuwa mtu mzuri mwaminifu, lakini ukahadalika na kitu mara moja. Lakini yule si mzinifu,
huyu mama
huyu si mzinifu, ni mtu ana heshima yake na adabu yake, na anatoka mahala panapoungwana hasa. Na jambo hili kwa Waarabu ni jambo ambalo la aibu kubwa sana, lakini kila kitazama yule
ameisha
hana kitu. Sasa ile shetani kamghuru, kaambia isipotee hii mali,
hamna rai.
apatikane mtoto, na akafanya vile, lakini si kwamba mara kazi yake, hasha, ile si kazi yake. Naam,
Shekhe, hizi sifa sio 10, 9 hizi.
9 pamoja na hiyo ni hiyo
Ni 9 sio 10. Wala fala tuti kulla halafin mahin
halafin mahin,
hamazi mashai.
halafin mahin,
Wala tuti kulla halafin mahin mbili,
Ama
wala tudhi'
kulla halafin
mahi mbili.
halafin
mbili, au mbili,
mahin, halafin mahin, halaf mahin,
mbili, hamazi
Tatu tatu.
hamazin masha'in,
mashai binamim moja,
hamazin masha'in binamim,
mashai binamim moja moja, mashai binamim ni moja, manna'in lilkhair moja, mu'tadin athim, mu'tadin athim mbili, athim mbili,
mu'tadin, mu'tadin, mu'tadin la wa athim bali zana mu'tadin, mu'tadin na athim mbili.
ni mbili, athim utuli baada dhalika zalim pia si 10.
Bas tutazame 9 au 10, itazamwe zaidi. Naam. Wayunazzilu min as-samai ma'an fayuhyi bihi al-ardha ba'da mautiha. Ndio tunakuendelea na aya hii ya kwanza nini? Wa min ayatihi yurikum albarqa khawfan wa tama'an. Hii tusha, kuna swala hapa, khawfan wa tama'an tumeeleza kwa ufupi. Sasa wayunazzilu min as-samai ma'an fayuhyi bihi al-ardha ba'da mautiha. Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala ameshapitisha hukumu kwamba fa innahu yunazzil ba'da hadha al-barq ghaithan yuhyi bihi al-ard. Ashahkumu Allah subhanahu wa ta'ala ya mweso ile na radi na nini, kashahukumu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anateremsha mvua, fayuhyi bihi al-ard, akaihisha ile ardhi. Ndivyo alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tusiwe naleta hoja kwa nini akafanya hivi, hapana. Fayuhyi bihi al-ardha ba'da mautiha, baada ya kufa kwake ile ilikuwa ardhi cha kufa, ikiteremsha mvua inahika ila ardhi. Walau kana al-matar jarifan yahliku al-harth wan-nasl fa innahu yuhyi al-ardh. Hebu ikawa ile mvua inaweza kuja pahali pengine kwa wingi ikaleta madhara makubwa, lakini inaisha ardhi. Inaweza ikanyesha mvua ikawa ile udiani ile inapita inachukua nyama, miti, nini, ikaleta taathira, lakini ardhi si inahisha.
Naam.
Wahi bihi al-ardh baada mautiha. Wal-ardh qabla nuzuli al-matar mayita, kabla kuteremka mvua hii ardhi inakuwa maiti, kama nassa ala hadha fi ayatin kathira, kama alivyotupa habari Allah subhanahu wa ta'ala katika ayati nyingi sana min al-Quran al-Karim. Fa idha nazala alaiha alma tazzat, basi ikiteremka tu ile ardhi yenyewe inatingishika, ina kwa furaha, na ikatoa majani na ikaota kila aina ya mimea, min kulli zawjin bahij, kila zawji manake kila kitu kuna jike na dume inaota katika hapo. Waqad ja'ala Allahu ta'ala mauta al-ard wa hayatiha mathalan limauti an-nas wa ba'thihim. Hii kufa ardhi na kufufuka ndio mfano moja, mtu asije kapinga kama watu wanavyozaliwa na kufa. Sasa mtu anaweza kukanusha kwamba baada ya kufa binadamu hafufuki, na anaona hivi mbele yake ardhi maiti, alafu inafufuka. Katika aya nyingine, wakadhalika tukhrajun. Fa anta tara al-ardha ala madd al-basar, kama utaiona hii ardhi mwisho wa muono wako, utaiona hii ardhi hamra la khadra, utaikuta nyekundu kabisa, maanake haina kitu chochote, maanake haina nini, khadra si wala athar lilhaya, wala hakuna athari yoyote ya uhai. Utakuta tu kama majangwani kule, ukienda Warabuni, usione hapa kwetu alhamdulillah, lakini huku ukienda utakuta ardhi jangwa kubwa sana, hakuna dalili ya isipokuwa miti fulani tu ambayo inaweza. Kwa hivyo haina uhai. Waqad matat almaita wa in huwa illa an yanzula almatar, mpaka iteremke ile matar, mvua, fa idha biha tahya, utakuta inapata uhai na inaota vitu vingi ndani yake. Kadhalika antum ayuha albashar, na nyinyi vile vile usikanushe hili jambo, mnazaliwa halafu mnakufa, halafu vile vile mna fufuliwa vile vile. Hii ardhi iko mbele yenu, mtazama, inaota, lakini kipiga jua inaondoka, inakufa. Ikija mvua tena inafufuka. Nani albashar vile vile mfano wake. Tarawna almaqabir hamida la athara lilhaya, ukienda madhani huko utakuta imetulia makabir, hamna dalili ya uhai pale, na kuna binadamu mle, lakini hamna dalili ya uhai. Kwenu nyinyi hamna dalili ya uhai, lakini wale bwana wako katika maisha ya uhai mingine kabisa, haifanani na maisha ya uhai wa huku duniani.
Majangwani, watu majangwani
Ha? Haka binadamu hafi shekhe,
ni kaburi.
binadamu hafi. Kuna mambo adhim ambaye laiti kama Allah subhanahu wa ta'ala sisi Anatuonesha. Allahu akbar. Shekhe pale hata ikiwa mchanga pana mahusiano roho na kiwiliwili. Ya Rabbi salama tu, inaitwa hayatul barzakh. Kuna uhai wa kibarzakh ambaye sisi hatujui wala hakuna anayejua, anajua Allah subhanahu wa ta'ala, na wenyewe maisha yao ndio na wanavyoishi. Lakini kuna uhai kabisa, binadamu hafi, ana mgeuko tu kutoka duniani kwenda kwenye hayat albarzakh, hayat albarzakh, uhai wa naam.
Nilikuwa nataka kidogo ufafanuzi tu kwa hizi aya zilizopita. Tumeambiwa kwamba mashaka wanasema amri ya Mwenyezi Mungu ikishapita tusijadili. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia khalaqa al-insana allamahu al-bayan, tufanye uchunguzi. Sasa je, amri ya Mungu inapopita tukaifanyia uchunguzi ni kosa?
Si kwa yote, si kwa yote. Hii bayan kunafahamu ni ilmu ambayo aliyokubali Allah subhanahu wa ta'ala ufanye uchunguzi. Kuna nyingine huwezi kufanya uchunguzi Sheikh. Kila kitu kina kulli shay'in khalaqnahu biqadar, kwa kipimo. Kwani umeshasahau wa wadaa almizan,
Sasa
Hujasahau? Basi jambo la kuuliza, ile mizani ile, kila kitu kwa kipimo maalum. Sasa wewe unaweza kusoma ilmu ambayo aliyokuruhusu Allah subhanahu wa ta'ala kuisoma na kujua, lakini kuna ilmu nyingine huwezi kujua. Wewe usiende mbali, katika nafsi yako tu kuna kiwili, kuna mikono, soma mwili mzima, lakini usitake kuifuatilia roho. Sijui unafahamu?
Naam.
Sasa roho unapoteza wakati bure, na utasema uongo na utasema ilmu ya uongo haina uhakika. Ngoja ukifahamu roho ni kitu gani, huwezi kujua. Sasa hii utasema allamahu albayani ndio ufuatilie roho?
ndio
Hapana. Allah subhanahu wa ta'ala, wewe tazama katika nafsi yako tu una roho, na khilafu kuna nafsi ndani ya nini? Nafsi kitu gani? Kuna akili ndani ya mwili wako. Akili ni kitu gani? Akili ufahamu tu kama una akili, ujue tu kama una akili, lakini akili ni kitu gani? Hujui.
Huwezi kuiona.
Akili yuko wapi? Yuko kwenye ubongo, yuko kwenye moyo, yuko wapi? Hakuna anayejua akili iko wapi, wala hujui akili ni kitu gani. Hiyo akili utaijua kwa vitendo ya mtu, ushafahamu? Sasa tuje hapa, jambo kama hili si rahisi kujua ndani ya nafsi yako. Halafu tuje sifa ya nafsi yako tu, kuna mambo ambayo huwezi kujua wala huwezi kuiona kwa jicho. Je, njoo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala utamjua kwa vipi? Utamjua kwa jicho? Hawezi kumwona Allah subhanahu wa ta'ala kwa jicho, muhali. Allah haonekani kwa jicho. Roho huione kwa jicho, utamwona Allah kwa jicho? Kwa hivyo albayani, kuna kitu, sio vitu vyote. Allamahu albayan.
Umeniongeza sasa.
Naam.
Ni wiki iliyopita hii kule Toronto kwenye kituo cha kimaabara walikuwa wanachunguza kauli ya Bwana Mtume kwamba nguruwe na mbwa wakiramba cha kitu lazima kioshwe kwa mchanga.
Walikuwa wanachunguza. Sasa hapo walipofanya uchunguzi waligundua kitu kwamba kuosha kwa mchanga kunaondoa vile
Virusi.
Virusi ambavyo ni sugu pale. Sasa sisi tunakubali tu, Mtume kasema tuoshe kwa mchanga tu, lakini hatufanyii baada, hatuchunguzi tukajua ukweli wa kile kitu.
Hii ishafanywa bahth zamani hii na imejulikana kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka nzi. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba nzi ikiingia katika chombo mmoja wenu izamishe, halafu uitoe. Wakafanya uchunguzi wakaona nzi kuna maradhi na dawa ndani ya nzi kwenye mabao.
Nzi yoyote
Aha, unafahamu. Na akianguka mahala anaangukia mahala pa sumu. Sasa ukimzamishe hivi, ile dawa ile ndio inaua ile sumu. Kwa sababu uchunguzi mwingi sana umefanya watu na mpaka sasa hivi haujagundua kitu alichosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kinyume.
Swala lake Shekhe alipouliza huyu bwana huyu asema Mtume kasema hivyo sallallahu alaihi wasallam, lakini sisi tuamini tu, sisi Waislamu tunaamini tu, hatuchunguzi, wenzetu wanachunguza, anavyosema yeye bwana swala lake.
Ndio.
na pia amechunguza kitu kingine
Ndio kwanza anauliza Shekhe,
Ndio sawa.
ni sawa.
Sasa Waislamu kweli tuwe na imani, kwa sababu ile elimu ya kuchunguza sisi hatunayo wala hatufatilizi.
bwana uhakika sisi
Sijui ushafahamu. Sasa ndiyo kosa letu sisi, elimu tunawachia watu wengine, lakini nitakiwa Waislamu wafuatilie, wasome. Sheikh Salim asema muzahiman ahli alulum birrukab, maanake ukazane, ukimwona mtu na elimu basi umfuatilie hata ikiwa kafir, mazala na ilmu umfuatilie, lakini usome na we dini yako, sio maanake ufuatilie kijinga jinga tu. Unafahamu, kama tunavyofanya leo. Leo tunafanya mambo ambaye na makosa makubwa. Mtoto wake mtu amfundishe Qur'ani, amfundishe elimu, amfundishe sala, amfundishe ibada, amfundishe nini. Unafahamu, kisha fika unampeleka shule tu. Sasa kija, wangapi waliopotea kwenye shule? Wangapi Waislamu wameingia kwenye Ukristo kwa ajili ya kwa
Siku hiyo
wangapi? Ha? Wangapi tunakaa tunazungumza nao, vipi wewe babako Muislamu naye akaambia masomo hatuna mahala pako. Wazee wakanipeleka kwenye shule ya Wakristo, akawa tena yeye Mkristo. Sasa sawa, ushapata elimu, rejee sasa. Wengine arejea, wengine wanaona ugumu. Mara ngapi mimi naona wananieleza nasabu yao na nini na kila kitu. Kaambia sasa hivi ushapata elimu, rejea. Ambia ya akhi.
na hivi
Sasa ni kosa letu sisi wenyewe, hatuna mashirikiano, hatuna mashirikiano, ndio tatizo wenyewe. Sasa utakuta elimu iko ndani ya Qur'an, elimu iko kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa watu wamesoma, wamefanyia bahth na wakaona kweli. Sheikh Abdul Wahab siku moja anatueleza, anasema kuna Misri mmoja kapata shahada kwenda Ujerumani kwenda kuchukua dokta hasa wa kweli, unafahamu.
Asema alipofika kule kwenye ile hospitali kubwa sana, akaona inaandikwa kwa lugha ya Kijerumani, usile mpaka uhisi njaa, na ukila usishibe. Sasa yule Misri, yule dokta yule akamwambia, unaona maneno mazito haya, sisi hatuna chochote. Ushafahamu?
Mm.
Maana anakusudia sisi Waislamu hatuna chochote. Tazama hii elimu. Yeye kasoma na anaona udokta yake yote iko pale. Basi nasikia Sheikh Tawaba akamweleza, akamwambia maneno ya nani yale? Akamwambia si maneno ya wataalamu hapa. Akamwambia hapana, maneno ya mtume wenu yule Muhammad, ndio tunanukulu tu sisi tunaweka pale. Katimia uaminifu yule bwana. Akaambia ndio. Akienda akafanya uchunguzi akaona kweli, nahnu qaumun la nakul hatta najuu wa idha akalna la nashba min aina yatina almarad. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema sisi qaum hatuli mpaka tunahisi njaa, tunahisi njaa ndiyo tunakula, na tukila hatushibi, tutapata wapi ugonjwa? Hadithi refu, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kaletewa zawadi kutoka Misri, vitu vingi kaletewa, na katika dhimni ya zawadi hizo kaletewa dokta kutoka Misri. Alipofika pale akamwambia, sikiliza, hii zawadi zote kaichukua, lakini akamwambia, we dokta, nenda katibu kwenu. Akasikitika yule dokta, akamwambia, mimi nimeletwa hapa ni mtibabu na shahada hivi na hivi na hivi na hivi. Akaambia, sisi hatuli mpaka tunahisi njaa. Sisi anasema hatuli mpaka tunahisi njaa, na tukila hatushibi, tutapata wapi ugonjwa? Nenda katibu kwenu. Yule daktari somo lake lote asema kwenye maneno mawili, akarudi. Sasa yule akashtuka, akaambia naam, hii maneno ya mtume wenu Muhammad
Sallallahu alaihi
tumeandika sisi pale. Na kati uaminifu kawa laiti kama silani ende kwa yule akamtia mazonge, lakini akaja akaeleza. Sasa mambo kama haya sisi tatizo letu hatusomi Sheikh. Ndio tatizo letu, wala hatutaki kusoma. Tuende sisi pale mlo tu basi, panapo chakula pale kusoma basi, upande wa huku dini yako huitaki na nini, basi utakuta haris wa watoto tunaona anatoka alfajiri mtu na anampeleka na mabasi na nini na kila kitu, unafahamu.
wasallam.
Lakini hebu tazame watu wachache sana wanaosomesha watoto wao Qur'an, wanaosomesha kusali ni wachache sana. Sasa siku zote sisi tunadidimia kila siku, hatujui mwisho wetu tutafikia hapo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. وصلى اللهم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.